Yes sir. Basi mzigo unaanzia hapa kwenye huyu dada anaitwa Naza. Ametoka zake kuoga lakini amejipaka mapovu usoni aoni. Anatafuta chumba chake, ghafla akadondoka, shemeji yake akaja. Anamshika, akamshika vibaya, akamshika kwenye maziwa. Anamwambia shemeji, vipi? Mbona uko hapa? Anamwambia samahani shemeji, nimetoka kuoga bafuni, nimesahau chumba changu, machoni bado na mapovu. Unaweza ukaniongoza nifike chumbani kwangu? Basi jamaa akamwambia panda hapo juu ndipo kilipo chumba chako. Basi akamtazama pale mshikaji kama vile akamtamani fulani hivi. E bana, nini kitatokea? Basi subiri, huu mzigo ni mkali mno. Wakati anaingia chumbani ajikuta kwenye chumba tofauti. Ghafla anamuona shemeji yake yuko hapa. Anamwambia umefuata nini hapa? Hebu niambie. Shemeji yake akamtazama akamwambia, unajua shemeji, jinsi ulivyo, hebu please kwanza nipe mkono wako mara moja. Alipomkamata tule mkono yani akaunyonya ghafla, hisia zikapanda yani. Akamwambia shemeji, you are so beautiful, hebu sogea kidogo. E bana, ya mwanamke ni dhaifu, aliposhikwa tu kidogo yani mambo yakaanza kujipa, ile michezo ya kikubwa ya kuchikuchi otae, basi kaanza kupigwa, vikatupwa viatu nini, siku imeisha. E bana, shemeji akili kama zikarudi hivi, akarudi chumbani kwake, lakini hayuko sawa na Ema amini nini ambacho amekifanya. Basi kibidi akaona ingia zake bafuni ajisafisha, atoe nuksi na gundu. Asubuhi mapema dada yuko zake bafuni, yani anafanya zake manuva ya mapishi nini, lakini huyu dada Naza hajui vizuri kupika wala nini yani. Yani kila anachokifanya na kama vile anakosea yani, anajaza maviungo mengi nini, yani kila kitu hakiko sawa. Basi anaona kama vile haelewi nini ambacho anafanya. Basi kajaza jaza pale maviungo manini, lakini chakula hakina ladha. E bana, mume wake amerudi, kumbe mume wake ni mzee mzima anaitwa Sam. Huyu mama ni hatari sana kwenye hizi movie. Basi sawa, akaanza kumpokea pale mume wake. Anamwambia vipi, uko vizuri? Anamwambia mimi niko vizuri mume wangu, na nimekuandalia chakula, we karibu tu, kae hapa nikupe chakula kizuri. Unataka uanze kula chakula changu au unakula chakula nilichokipika? Anasema umepika chakula gani? Akamwambia mimi nimepika tambi. Akamwambia tambi mimi nikipika huwa sishibi. Akamwambia usijali mume wangu, we kaa tu kula tambi ambazo nimeziandaa. E bana. Basi poa, jamaa kakaa akaletewa tambi pale. Akafunua ni tambi fulani hivi, alafu zina mayai. E bana. Sasa hizo tambi kama vile zinanuka yani, alafu viungo ni vingi, hazina ladha. Jamaa imemshinda yani, chakula hakiendi. Lakini jamaa itabidi azuge kwa sababu ni mke wake, itabidi amwambie chakula kitamu sana mke wangu, ngoja kwanza ninywe maji nini, alafu nende nikapumzike. Amna baby, kula tu chakula. Akamwambia hapana, ngoja ninywe maji kwa sababu leo niko zangu kwenye diet nini baadaye. Basi asubuhi kumekucha na mapema sana, dada analeta mazaga na yapakia kwenye friji nini, akafika shemeji yake ambaye anaitwa Lance. Lance akamshika shemeji, shemeji akaruka akamwambia una shida gani? Mbona nistua? Akamwambia hamna, napenda kuona ukiwa hivyo shemeji, ndio maana huwa nakushika. Basi sawa, hebu niambie una shida gani? Akamwambia mimi nimefuata maji tu shemeji, wala usiwaze. Basi chukua maji ondoka. Lakini nje ya maji huwa napenda kukutazama mrembo. Akasema hayo mambo mengine mimi sihitaji. Dada akaingia ndani kama vile anawaza sana, inakuwaje shemeji anafuatafuata. Akaja mume wake ambaye anaitwa Sam akamwambia, Sam sikiliza, huyu ndugu yako anaondoka lini? Hebu niambie sababu mimi nimechoka. Jamaa Sam akashangaa, kwa nini unasema rafiki yangu aondoke? Naza akamwambia mimi nataka kujua lini anaondoka. Sam akamwambia kwamba huyu ni rafiki yangu, atakaa hapa mpaka pale atakapopata misi za kazi ataondoka. Dada kwa hasira akasema simuhitaji, abaki hapa, alafu akaondoka zake. Basi mshikaji akawa anashangaa kwa nini mke wangu hamuhitaji mchizi wangu. E bana, mambo ni mazito sana. Asubuhi kumekucha nini, dada anakata viungo, anaendelea kuandaandaa chakula, anaambia unaandaa nini? Andaa breakfast kwa sababu yako. Najua ili pishi utalipenda, utakula vizuri ili uende kazini. Basi akamwacha pale na busu zito nini la huba, akaenda kusubiria msosi. E bana, mambo ni mazito kinyama. Mshikaji akatoka zake akamuita mwanae Rans, bwana Rans, hebu njoo tupate msosi mzee wangu. Ile wanafunua tulichokutana nacho. E bana, huwezi kuamini. Yaani chakula fulani hivi hakina sura, hakina ladha, hakina chochote yani. Yaani chakula ni cha ovyo kinyama, hakiwezi kulika kwa sababu hakina ladha kabisa. Bana, mchizi akamwambia usijali tu basi, itabidi twende tukale ofisini. Akamwomba msamaha pale, akatoa vile vyakula nini, wakavitoa pale, wakarudisha. Sasa upande wa pili huku tunakutana na dada mmoja. Huyu dada anaitwa Keti. Kwenye pita pita zake akakutana na huyu dada anaitwa Naza. Sasa Naza na Keti ni marafiki wa muda mrefu kinyama yani. Itabidi wakumbatiane nini, wakakumbushana mengi ambao walifanya wakati wa kuchuo kwa sababu walisoma wote. Mwisho wa siku akamwalika bwana, bwana njoo nyumbani upaone Keti mimi ninapoishi. Wakakubaliana pale. Ghafla nini, Keti akatimba maguu pale kwa Naza, akamwambia hapa ndo nyumbani mimi ninapoishi.
Bwana, mimi nimeolewa na nina mwanamume mzuri, tunapendana sana. Basi akaenda kumtafutia kinywaji nini, Keti akaona asimame ashangae shangae kwa shoga yake. Mara ghafla akaja tena Naza. Maona kama amemletea kinywaji nini, anapiga story mbili tatu, anakumbushana mambo yao. Sasa akaanza kumuuliza experience ya ndoa, vipi kuhusiana na ndoa yako? Mimi ndoa yangu iko fresh sana, lakini kuna vitu tunataka unisaidie. Vitu gani hivi? Akamwambia nifundishe kupika. Haya basi leo yuko na mume wake hapa, anamwambia bwana, bana, leo nimekutana na rafiki yangu, rafiki yangu nimeenjoy sana kuwa naye, yani rafiki yangu ni mtu poa sana. Lakini mshikaji amekasirika. Na mbona umekasirika? Mshikaji yuko busy, anamwambia achana na mimi. Tatizo ni nini mume wangu? Mbona umenikasirikia sana? Anambia hapa ndani lazima utafute mpishi bwana, kwa sababu unaona kama unazingua tu, kwa sababu kila siku nakuelekeza namna gani upike, ulete dada ya kazi alafu nakataa. Akamwambia hapana mume wangu, mimi chakula chako nataka nipike mwenyewe, chakula chako sitaki apike dada wa kazi, naomba unisamehe, nitajifunza mambo yatakuwa sawa. Anamwambia bwana, kila siku tunakula vyakula fulani hivi vibaya, hasa wewe kila siku unataka kuleta mfanyakazi unanikwaza. Akamwambia sawa. Akakutana na mshikaji wake, yani rafiki yake ambaye anaitwa Keti, akamwomba Keti aweze kumfundisha. Keti akamwambia mimi na mambo mengi sana, itakuwa ngumu sana kuja kukufundisha. Akamwambia hamna, njoo nifundishe. Akamwambia hamna, usifanye hivyo Keti, njoo nisaidie, nataka nipikie mume wangu, sababu sitaki mume wangu apikiwe na watu wengine. Basi poa. Keti akasema haina noma, ngoja nicheke ratiba zangu zikavokaa nini, nitatimba lakini mwezi mmoja. Basi akafurahia sana nini, wakakumbatiana pale, kwa sababu Keti amekubali kuja kumfundisha na mambo ya vizuri, kwa sababu dada hataki mume wake apikiwe na mtu mwingine yoyote. Ghafla mafunzo yakaanza, yani Keti ni mwalimu nini, Naza anachukua somo, lakini Naza bana pala zito kinyama, yani kama haelewi elewi hivi, lakini mafunzo yanaenda vizuri. Sasa ghafla nini, wako sebuleni hapa, anaingia mzee mzima Sam. Umeona Sam anataka zake achomoke na mshikaji wake, ndo ameenda kumkumbatia na akamwambia bwana Sam na Lance, huyu ni rafiki yangu anaitwa Keti. Bwana huyo Keti amejaza kinyama, alafu ni mrembo sana yani. Sam anamwangalia lakini design kama jicho fulani hivi, yani jicho la kumtamani yule dada ambaye anaitwa Keti. Basi pale akaingia zao jikoni, mshikaji naye maona kamua acheze. Basi siku nyingine mafunzo yakawa yanaendelea, mzee wangu, mafunzo yakawa vizuri nini, wanafundishana vitu vizuri vya kupika, mambo ya hapa na pale, mapishi nini, lakini dada kama vile bado haelewi elewi vizuri. Ndio hivyo ameolewa, itabidi aipambanie ndoa yake ili mambo yaende vizuri. Sasa upande huu Sam anawaza sana, sijui anawaza nini, lakini naamini anawaza kuhusiana na ule dada ambaye anaitwa Keti, kwa sababu amemuona, alafu dada amejazia kinyama. Yani ule dada ni dada mmoja hivi, watoto wa mjini wanasema mtu na nusu. Sasa leo dada anatolewa nje hapa kwa sababu ameshakamilisha mafunzo ya mwezi mmoja nini, anataka zake achimbe. Anamwambia bwana, wewe kumbuka tulivyokuelekeza kwa namna gani unaweza ukapika. Mimi huenda nisiye siku hizi mbili, wewe mpikie vizuri mumeo. Basi wakaagana pale nini, bidada akaamua zake acheze. Sasa dada akati anaondoka huku chumbani mzee mzima, Samu anamuwaza sana yani. Ghafla akakamata simu ya mke wake, akachukua nini, akatoa namba yule demu ambaye anaitwa Keti yani. Bana. Ghafla akairejesha, mke wake akaingia, wakakumbatiana pale mikumbato nini ya kiutu uzima, wakaanza kupiga story mbili tatu, vipi mume wangu, mimi sasa hivi unanionaje? Naona mambo yako safi, yule ni mwalimu mzuri nini, basi mambo yako poa sana kwenye mapishi. Wakazugazuga pale nini, mambo yakawa poa. Sasa Samu akaingia zake barabarani, akamwona binti akasimama, itabidi aende kumwambia bwana, mambo vipi mwalimu? Akamwambia mimi niko poa. Akamwambia nataka niwe na muda tuzungumze na wewe. Akamwambia wewe ni mwanaume wa mtu, alafu ni mwanamume wa mshikaji wangu, inakuwaje tuzungumze? Akamwambia mazungumzo ya kawaida binti, wala usiwaze. Akasema basi poa, tutaweka appointment, tutaonana nini, tutapiga story. Bana, basi poa. Leo dada wakati anafanya zake usafi, shemeji yake akaja. Bana, akaja akachukua maji kwenye friji, lakini akawa anamwangalia sana, akamshtua, akamwambia kwamba oya, hebu njoo basi tuongee. Unataka tuongee nini? Akamwambia kwa nini unataka kunielewa? Kitu gani? Akamwambia unajua uko ndani ya moyo wangu. Sikia, usije ukaniletea ujinga tena, kwa sababu mimi nakuheshimu sana, wewe ni kama shemeji yangu Lance. Akamwambia sawa, shemeji yupo, lakini angalia hisia zangu pia. Bana. Dada kama vile kile kitu kinamuumiza sana. Sawa, tunarudi upande wa pili, tukutana na Udim ambaye anaitwa Keti sasa. Bana Keti wakati amepaki gari yake nini na mzigo fulani, unajua Keti mchokozi. Nyuma yake unaona kuna gari fulani hivi, akashuka nini, akatia maguu mpaka pale. Sasa anafungua kioo hii, anakutana na mchizi Sam yani. Bana, basi akaingia kwenye gari wakaanza kupiga story. Umeona bana, inakuaje? Poa. Hebu niambie, kwa nini unanifuatilia sana? Wewe unataka nini kutoka kwangu? Sam anamwambia kwamba unajua mimi kama navutiwa sana na wewe, na mimi ninachokitamani uje ukae nyumbani kwangu. Demu akaona hii ni hatari. Sasa dada yuko hapa leo amekuja Kwa Sam tena ameingia mtu mwingine, kumbe ni shemeji yake ambaye anaitwa Lance. Lance akamwambia, ndani ya macho yangu naona kuna binti mrembo sana, lakini ndani ya moyo wangu pia nimempenda binti huyo. Je, ninaweza kuwa naye? Akamuuliza, unamaanisha nini? Akasema, namaanisha upendo, lakini upendo wangu una migongano sana, sijui kama nitafanikiwa kumpata yule mtu ambaye namuhitaji, lakini wacha tuone. Alafu Lance nini akasepa kama ameongea fumbo fulani hivi. Huyu binti Kate akawa anawaza sana juu ya hiki ambacho amekiongea Lance, anamaanisha nini? Basi poa. Upande wa pili pia tunamwona huyu dada Lance, dada Kate sorry, yuko zake barabarani, anamwona tena mchizi ametulia, anamwangalia ni Sam. Inakuaje? Itabidi aende pale kumsikiliza mchizi Sam anasema nini. Mwamba yuko hapa ametulia na jambo lake yani. Akasogea akamwambia, hebu niambie hapa kuna nini? Mbona umetokea muda huu usiku? Ina maana ulikuwa unanisubiria? Akasema ndio, nilikuwa nakusubiri, unajua kuna kitu nataka kukueleza, niambie kitu gani? Akasema kiukweli nimeshindwa kuendelea kujificha, nataka nieleze hisia zangu kwako. Hisia zako ueleze kwangu wakati wewe na Madam Naza ni mke wako na Madam Naza mimi ni rafiki yangu, sitaki unisumbue juu ya hilo, mimi nakupenda. Akamwambia no, sitaki, wewe ni mwanaume wa mtu, please naomba uheshimu ndoa yako. Akasema ndoa zipo lakini mahusiano pia yapo, na moyo kama umekupenda, kwa nini sikueleze hisia zangu? Kwa nini umie? E bana, basi mambo yakawa mazito sana. Tunarejeshwa upande wa pili huku kwa huyu dada ambaye anaitwa Naza. Sasa Naza anampigia sana simu Mr. Sam, alafu Sam ashiki simu. Ghafla Lance ambaye ni shemeji yake akatia maguu pale akamwambia, kwa nini unajisumbua kumtafuta mtu ambaye hujui kuna simu labda yuko amepitia na kula zake bata anachelewa nini? Anasema sio kawaida kwa sababu mume wangu apokee hata simu yake na sio kawaida. Akamsogelea akamshika akamwambia, shemeji njoo kwanza. Unajua hivi ni vitu vya kawaida sana kwa mwanamume. Kuna sehemu nyingi wanapitia. Akamkumbata pale. Unajua kama anamfumbaza akili akalala kifuani mwake nini, akawa anamshikashika ili kumpandisha mizuka na midadi. E bana, akamwambia mimi niko kwa ajili yako, hebu niangalie. Alipomtazama mshikaji akataka aweke sura fulani hivi ya mahaba, atakampige kisi nini. Demu akaona oya, usinitanie. Akasema please, sitaki kufanya vitu kama hivyo. Kwa nini shemeji unanifanyia namna hiyo? Unajua shemeji, mimi nakuelewa yani, toka ile mara ya kwanza ulivyonipaga penzi lako linanichanganya shem. Akamwambia hapana, yani nilikosea njia, na kuomba ukome, ukome, ukome. Akamwambia acha kuchizika, au umekunywa pombe? Akamwambia hapana, mimi sinywa pombe. Alafu sikiliza, achana na mambo ya ushemeji. Bana, kizuri huwa kinaliwa na watu wazuri. Ndani ya moyo wangu uko wewe mzee. Wewe nipe tu. E bana, binti akawa kama elewi hivi. Basi mshikaji akamwambia msubiri mume wako, alafu akaondoka. Binti amechoka kinyama, anasumbuliwa ghafla nini, mzee Samu akawa amerejea pale nyumbani. Kwa hiyo binti inamuumiza sana kwa sababu ikumbuka ashawahi kutembea naye. Anamwambia kwa nini umechelewa? Anasema simu yangu ilizima nini. Basi poa, akayamaliza. Tunarejesha upande wa pili, huyu binti ambaye anaitwa Kate anawaza sana juu ya kile ambacho Sam anakitaka. Anaona ni kama upumbavu hivi. Kwa nini mwanaume wa rafiki yangu ananitaka, ananipenda yani? E bana, hii imekaaje? Binti anawaza sana, kwa nini msaliti rafiki yangu? Anaona hapana, mimi ngoja tu niende nikamueleze vizuri rafiki yangu. Basi mapema sana akatimba maguu nini, akakaribishana vizuri, akamwambia basi tukae, mimi na jambo nataka nikueleze. Amwambia sawa, niambie nini kimekupata. Akamwambia hakuna kitu nataka nikuulize, wewe niulize. Akamwambia sawa, hivi kitokea mume wako amekusaliti, wewe kama wewe utafanya kitu gani? Akacheka sana Naza, akacheka mno, akamwambia unajua shoga, usifikiri nimecheka kama kwa dharau, kwa sababu iko kitu unachosema mume wangu hawezi kufanya. Yaani mimi mume wangu kunisaliti hawezi. Akasema una uhakika? Akasema yes, mume wangu ni mcha Mungu sana, anasali sana na hawezi kufanya vitu vya ajabu. Yaani Samu ananipenda mno, hawezi hata kunisaliti. Akasema sawa, lakini kuna kitu nataka nikueleze binti, kwa sababu naona kuna vitu kama viko sawa. Mume wako unajua mara nyingi huwa ananichongoza, alafu ananifuatilia sana. Sasa mimi sitaki, na wewe ni rafiki yangu, ndio maana nikaona bora nije nikwambie kama rafiki yangu huwezi kunidhibiti hili jambo lisije likawa baya. Mimi sitaki nikusaliti wala nini. Akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, kweli ni kwamba mume wako ameanza hiyo tabia ya kipumbavu yani. Anasema toka nianze kufika kwako hapa ananitongoza na kunishawishi. Basi dada akacheka sana, akainuka kwa hasira, akamwambia sikiliza Keti, naomba utoke na utoke uondoke nyumbani kwako, sikuhitaji tena hapa kukuona. Wewe ni mnafiki, wewe ndio mwanamke ambaye unanisaliti, wewe ndio unamtaka mume wangu, wewe ni rafiki mnafiki, rafiki mzandiki. Na mume wangu akutaka wewe kwa nini? Sura mbaya, sura imekokomaa kama kiatu cha Brian James. Kwa nini wewe ndio unamshawishi mume wangu, lakini sio mume wangu akushawishi wewe? Basi dada kwa uchungu nini akaamua zake acheze yani. Akapaniki kinyama, akaona mbona nimempelekea rafiki yangu issue ya msingi atakiwa ifanye kazi alafu anazingua. Basi poa, akabaki mwenyewe anaongea ongea na kasirika nini yani kama anacheka lakini kwa hasira fulani hivi. E bana, anajilaumu anasema Sawa basi poa. Amefika mume wake, anamwambia kuna kitu nataka tuongee. Anasema hivi, rafiki yangu amekuja hapa Keti, anasema kwamba wewe unamtaka kwenye masuala la mapenzi, ili swala limekaje? Akasema hapana, mimi sijawahi kumtaka rafiki yako, wewe nieleze tu ukweli mume wangu. Anasema umemtongoza na vitu kama hivyo, please niambie. Akasema bana, mimi siwezi kufanya hivyo vitu vya kijinga bwana, hebu tuachane nayo mambo basi. Sawa mume wangu, mimi nakuheshimu sana na mimi nakuamini sana na najua wewe hauwezi kufanya kabisa kitu kama hiko, labda yeye tu awe na tabia hiyo ya kuanza kukutamani. Basi mzee akatoka pale akaenda upande wa pili kwa Keti, akaenda kumlalamikia rafiki yangu, inakuaje, mbona nimeenda kumwambia mke wangu kwamba mimi nakutaka, mbona unafanya vitu vya ajabu? Akasema ndio, lazima niende nimwambie kwa sababu mimi sikuwa mnafiki, mimi sikutaki. Akamwambia usio unafiki, hizi ni hisia, mimi nakupenda. Hapana, mimi nimemueleza mke wako kwa sababu sitaki kufanya upumbavu na ujinga wa design hiyo. Umeniona kwa sababu na shape langu ndio maana unanitamani. Mimi sitaki ukome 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 Sam, baki na mke wako. Bana, basi mwamba amechoka. Upande wa pili huku dada wakati ameinama, shemeji yake anakuja Lance nini amemshika kiuno. Akashtuka, shemeji vipi? Yaani shemeji ana tabia mbaya. Yaani kifupi huyu shemeji amuheshimu hata kidogo, yani rafiki yake. Itabidi amueleze una tatizo gani? Kama tatizo ni moyo. Na ndio maana nimekuja hapa shemeji yangu. Please basi, naomba walau nipate kisi yako. Nimemisi sana kufanya kitu kama hiki na wewe. Toka ile siku ya kwanza umenipatia penzi lako, imekuwa sema ile siku ya kwanza nilikosea, sitaki hivyo. Akamshika kwenye masikio hivi, yani ni sehemu ambayo dada kama vile ana hisia zake. Mara ghafla bwana, romance zikaanza, mara ghafla dada akachomoka pale akataka akimbie. Mshikaji midadi kidogo iko imepanda, yani mchizi akabaki mwenyewe nene, akalalamika, anasema inakuaje ametoka kwenye mtego. Bana, hii ndoa hii kama vile imeshaingia mdudu. Basi dada yuko zake chumbani kama vile elewi, yani naona mbona kama vile kuna mkosi hivi. Kuna muda inaingia na kataa, kuna muda anataka nimpe penzi na kataa. Basi akabidi ampigie rafiki yake, rafiki yake ni ule ule Keti, akamwomba wakutane ili aweze kumshauri jambo. Basi poa, akaamua kuchomoka pale nini, akakutana na Keti. Mbona naanza kumuelezea Keti kwamba rafiki yangu nahitaji unipatie ushauri. Akamwambia ushauri gani? Akamwambia mimi unajua nimemsaliti mume wangu, na inawezekana haya ambayo nayafanya ni matokeo ya dhambi ambayo nimeifanya. Akasema ndiyo, mimi nimemsaliti mume wangu, na ndio maana hata mume wangu labda kuja kukufuata wewe nahisi kama ni matokeo ya dhambi ambayo mimi nimefanya, na mimi sikufanya kwa makusudi, ni bahati mbaya. Basi Keti akamwambia ilikuwaje, akamuelezea pale, akamuelezea kwa rafiki yake unamaanisha nini. Basi binti akaanza kumuelezea kwamba yule na rafiki yake tunakaa naye pale nyumbani anaitwa Lance, nimechiti naye kwa mara ya kwanza. Sasa wakati nachiti naye akaanza kumpa story nani ile siku ambayo anatoka bafuni nini, akamshika kimahaba na akajikuta amenogewa mzigo nini. Kwa hiyo mshikaji akapiga mipinduko nini, mambo akawa vizuri. Ambaye hivyo ndio ilivyokuwa mshikaji wangu. Akamwambia basi mbona ni hatari sana shosti yangu, wewe umeolewa, inakuwaje unaanza kuwa msaliti kwenye ndoa yako? Akasema yeye hata mimi nimechanganyikiwa, maana hata sielewi ndoa yako inakuwaje. Akamwambia kiukweli hata mimi siwezi na kushauri nini hapo Naza, please nisamee. Basi dada leo akaamua zake kurudi zake nyumbani baada ya kutoka kwa rafiki yake, lakini usingizi haujipi yani mpaka saa 8 ya usiku hivi dada apate usingizi na mwangalia mume wake Sam nini, Sam anakoloma yani anaotaota fulani hivi mpaka asubuhi. Sam ameamka anajiandaa, lakini da Sam hajui chochote kama mke wake ameliwa na mshikaji wake yani. Basi itabidi aanze kumwambia mume wangu Sam, siku nimekusaliti na kuaje? Mshikaji akamtazama yani akamwambia we ni swali gani la kipumbavu unaniuliza? Akamwambia sisi ni wanandoa, alafu unasemaje mambo kama hayo? Na maana unataka unisaliti au ipoje? Akamwambia mimi nimeuliza tu, nataka kujua, je, ikitokea siku nimekusaliti wewe utafanya nini? Wewe utajisikiaje? Jamaa itabidi asimame, itabidi amwambie hebu niambie nini kinaendelea. Akamwambia mimi naona katika hii ndoa kuna usaliti. Wewe unafanya usaliti na mimi nafanya usaliti. Akasema mimi siwezi kusaliti hata siku moja, yani sijawahi. Basi bwana, mambo akaanza kuwa mazito. Hebu nieleze kwanza nielewe. Kama unataka kunisaliti ni wewe, lakini mimi sina usaliti huo. E bana, basi jamaa anaanza kumwambia sijai kusaliti nini. Jamaa akamwambia wewe mwanamume ni mnafiki sana, alafu unajua sana kuigiza. Hebu ngoja nikwambie upumbavu ambao unaofanya. Hebu tulia hapo nikwambie namna gani unanisaliti. Naona unanisaliti kwa rafiki yako. Akamwambia acha upumbavu, mimi siwezi kukusaliti kwa rafiki yako. Akamwambia unabisha. Sawa, akamata simu akaweka voice note, akaanza kumsikilizisha mshikaji yani. Mshikaji wakati anatema tema maongezi fulani hivi ya kimahaba ya kimapenzi na yule rafiki yake ambaye anaitwa Keti. Mama we. Basi mshikaji akawa amepoa sana pale yani, hana la kushika, mzee mzima amemshuka. Basi akamwambia na mimi nimeamua kukusaliti, kwa hiyo na mimi unisamehe kwa sababu wote tumesalitiana. Basi niambie nimekusaliti na nani? Sasa mimi nimekusaliti na rafiki yako. Rafiki yako nani? Hii rafiki yangu nani? Hebu niambie, ni Lance. Akamwangalia akamwambia ndio, mimi nimekusaliti na Lance. Mshikaji akatoka zake kule dundo dundo mpaka kwa Lance yani.
Akaanza kumkamata nini. Lance naye akamwambia, sikiliza mwanangu, unajua usinifanye mimi boya, nimefanya hivi kwa sababu yako wewe. Kumbuka miaka miwili iliyopita wewe ulikuja kwenye birthday yangu. Ulikuja ukamchukua mke wangu ukaenda kutembea naye, unakumbuka? Ulitembea na mke wangu bila huruma, yani mwanangu, niliumia kinyama kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda maisha yangu yote. Yule mwanamke nilimwacha kwa ajili yako wewe mpumbavu. Na ndio maana mimi nikasema ipo siku nitalipa kisasi. Sijawahi kuonyesha chuki, nikaamua kutoka nilikotoka nikaja hapa kwako ili nije nikuonyeshe kwamba inavyouma. E bana, vurugu zikawa zimekuja pale, binti akaja nini, Naza akazituliza, zimeisha. Mshikaji anakosa amani, yani kila akikaa anawaza, ai bana inakuwaje, analia sana, yani mapenzi unajua inauma hata kama kimsaliti mtu, lakini siku naye kusaliti, inaumaga hiyo. Basi poa, mshikaji anaumia sana, lakini anaona da, haina namna, inauma sana, inakata sana yani. Da. Basi mwanangu ndio hivyo, demu naye yuko kitandani anaona kama vile haelewi, yani akili haijipi, yani anaona da, mbona kama vile sielewi, nimemwambia ukweli mume wangu, lakini bado naona moyo wangu hauna amani, yani ndani ya pakaliki usiku nino nalala mzungu wa nne, yani huyu anapindukia kushoto, huyu kulia mpaka asubuhi, yani kama vile penzi lishaanza kuchuja. Unajua hii ndoa tayari ishaingia dosari. Asubuhi na mapema kumekucha, anaanza kaoneswe shida, kabeba kila kilicho chake nini, anataka zake kuchomoka. Kutana na Samu sebuleni, anamwambia bwana, mimi naondoka, siwezi kuishi kwenye ndoa ya namna hii kwa sababu tunaweza hata tukachomana visu. Unajua samani sana kwa sababu mimi nifanye usaliti, ila nimeamua nikwambie ukweli, nisikuumize nini, acha mimi niondoke. Kwa hiki ambacho kimetokea najisikia aibu sana, siwezi kuendelea kuishi hapa. Vuta jiko lingine, vunja hii ndoa. Samu akaona sio kweli, yani akamwambia mke wake, huwezi kuondoka kwa sababu nakupenda na mimi mwenyewe nishakusaliti, basi usameane. Wakasemeana nini, mambo yakaanza kujipa. Baada ya miezi miwili huko mbele, penzi likaanza kujipa, yani kila mtu amemsamehe mwenzie, ikaanza mipinduko nini, penzi linaendelea kuwa zito sana. E bana, basi mambo ni mazito namna hiyo. Hii inaitwa Kings Media, mimi naitwa Cisco. Usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Alafu tuambie kama umependa kitu ili tuendelee kukupa vitu vizuri hapa hapa Kings Media. E bana, usisahau kusubscribe kwa sababu ziko recaps nyingi mno ambazo zinakuja. Alafu niambie pia umejifunza nini kwenye usaliti. Mimi nakwambia usaliti haufai. Usije ukamsaliti wala kutembea na mwanamke wa mtu kwa sababu inauma sana. Siku ambayo utalipiziwa kisasi utajua ujui mwanangu. Basi poa, mimi nikwambie tuendelea kuwa nasi, alafu tutakutana tena kwenye vigongo vingine vikali. Ila kusubscribe ndio kitu kizima mzee wangu. Bye.